A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema, warafa'na laka dhikraka. Ndugu zanguni, ama anwani yangu leo hii inaitwa tihabul marara, maumivu ya nyongo. Atihabul marara, maumivu ya nyongo. Huwa tihabu yusibu almarara, ni maumivu ambayo huanzia pale pale kwenye nyongo yenyewe. Walmarara hiya al-adu as-saghir mith ala shakli kumaithri, sema nyongo ni kiungo kidogo sana chenye umbile wa ile tunda la kumathir. Yaqau ala janibi al-aymani min batn tahta al-kibdi, ambayo hii nyongo inapatikana upande wa kulia chini ya ini. Yani nyongo na ini ni viungo vilivyo karibu, vilivyoambatana. Haithu tahwi almarara sailan hadhimiya. Hii nyongo moja ya kazi yake ni kutema maji, inatema maji kwa ajili ya umeng'enyaji wa chakula, ambao kitaalamu maji hayo yanaitwa usaratu as-safra. Yani tunaweza kusema ni juisi ya manjano ile inayotemwa. Tutlaqu fil am'ai daqiqa, ambayo yale maji ya manjano hutupwa au hutemwa kwenye utumbo mdogo katika hali hizo. Na ndio maana kwa sababu inaenda kusaidia umeng'enyaji wa chakula, wewe waweza kuona umekula dona lako. Kwa huku kwetu Kiafrika tunasema umekula dona, umekula sembe lako, labda ni jeupe au si jeupe sana lililofifia, lakini unapokwenda kwenye haja kubwa, haja inayotoka inatoka ni ya manjano. Kwa nini chakula ulichokila chenye rangi ya weupe halafu kitoke cha manjano? Ni kwa sababu ya maji haya yanayotoka kwenye nyongo ndiyo yanafanya kile unachoenda kujisaidia kinatoka kikiwa ni cha manjano, kwa sababu yale maji yamemwagwa na kusaidia umeng'enyaji wa chakula ulichokila. Naomba unisikilize vizuri ili uweze kuona kwamba kwa namna gani nyongo ni kiungo muhimu sana katika maisha yako, lakini pia nyongo ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikawa ni hatari katika maisha yako vile vile pindi inapopatwa na matatizo. Wa fi mu'dham alhalati, na katika hali nyingi tusabibu alhusuwati as-safrawiya, nyongo inaweza ikasababisha vijimawe vidogo vidogo ndani mwake. Vijimawe hivyo vinakuwa vya rangi ya manjano. Allati tasuddu al-anbubu almuadhi ila khariji almararati alisabati biittihabi almarara, ambavyo hivyo vijijiwe vinaenda kukaa katika Mrija wa kutolea yale maji ya manjano. Sasa vyenyewe vitakapoenda kukaa pale kwenye ule mrija, vitaenda kuzuia yale maji ya manjano yasiweze kutoka. Hayo yanaitwa nayo ni mawe ya nyongo. Na hapo ndipo patakapoanza maumivu katika mwili wako, maradhi ya kupata maumivu katika tumbo lako. Lakini maumivu hayo asili yake ni mawe ya nyongo yaliyoziba katika mrija wa kutolea yale maji ya manjano. Lakini kisha wanasema yuaddi dhalika ila tarakum al-usarati as-safra allati yumkinu an tusabbiba al-iltihab. Kitendo cha yale mawe kwenda kukaa kwenye ile mirija au ule mrija wa kutolea yale maji ya manjano, basi kinaweza kikapelekea tarakumu al-usaratu safra, yani kujazana kwa ile juisi manjano ile kuendelea kujazana katika ile nyongo yako, kwa sababu yanakuwa hayatoki, bali nyongo yenyewe na kazi yake inaendelea kupokea yale maji ya manjano kutoka kwenye ini, halafu nyongo yenyewe inakuwa haitoi. Sasa hapo itusabibu al-ittihab, itasababisha maumivu. Watashmulu al-asbab al-ukhra al-isabati biittihabi al-mararati wujudu mashakili fi qanati al-marara au awram au marad khatir au baadhi anwa' al-adawi. Mwanachuoni anasema pia zipo sababu nyinginezo, zipo sababu nyingine za mtu kupatwa na maumivu ya nyongo, ambao ni wujudu mashakili fi qanati almarara, ambayo hizo sababu zingine ni kupata matatizo au kutokelezea matatizo katika ule mrija wa nyongo wenyewe, ule mrija wa nyongo ukawa na shida, basi hapo pia itapelekea kupata matatizo mazito, au auram, au ikatokelezea vimbe pakavimba vile vile, sawa, au mardun khatira, au yakatokelezea yakaja kuzalika maradhi mengine ambayo ni hatari zaidi katika afya yako, au baadhi anwa'i al-adawi, au baadhi ya maradhi ambayo ni ambukizi yanaweza yakaanza kuanzia katika mchakato huo. Hii ndiyo nyongo na uwepo wake na shida zake na mitihani yake. Inapotokelezewa na shida ya aina yoyote, patatokelezea mambo kadha wa kadha katika afya yako, na ndio maana na sisi kwa idhini yake tabaraka wa taala tumekuandalia dawa ya nyongo inaitwa Marara. Itaenda kutibia nyongo yako na kuyeyusha mawe yaliyojazana katika nyongo na mawe yale yaliyoziba mrija wa nyongo kutoa maji ya manjano kwenda kwenye usagaji katika hali ya namna hiyo. Na hata ule mrija wa nyongo ambao unatoa yale maji ya manjano kama utakuwa umevimba, basi pia dawa hii inafanya kazi. Wewe niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi kwa idhini yake tabaraka wa taala nikamuombe Mungu na hitaji dawa ya Marara. Sasa bado tutaendelea kuitambua pia nyongo. Tunasema idha turika tihabu almarara duna ilaji. Wataalamu wa tiba wanasema kama itaachwa nyongo bila, au yale maumivu ya nyongo bila kutibika, bila kutibiwa, fayumkin an yusabiba mudhaafatin shadida, itapelekea kupatikana matatizo mengine mengi tena mazito sana. Yumkinu an tuhaddida alhayati ahyana, na wakati mwingine inaweza ikachukua uhai wa mtu, na tukasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ni kiungo kidogo unaweza ukaona kwamba hakiwezi ikachukua uhai wako, lakini kwa hakika nyongo inaweza ikabeba uhai wako katika hali ya namna hiyo. Sasa ni namna gani tutaweza kujitambua kwamba tuna matatizo ya nyongo? Hizi ni dalili ambazo nitakuachia hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zikakusaidie nawe ujipime au uweze kumpima mwenzako kwa dalili anazozisema mwenzio. Ni nyongo?
Je, kwa dalili unazoziona wewe kwa haya tutakayozungumza ni nyongo katika hali za namna hiyo? Sasa dalili ya kwanza tunasema alam shadid fi juz'i al-uluwi al-ayman min al-batn au wasat al-batn. Asema ni dalili ya kwanza ni maumivu makali sana katika eneo la juu la tumbo lako, katika eneo la juu la tumbo lako, upande wako wa kuliani kwako, yani manake huu ndio upande wa kulia mwa tumbo. Sasa sehemu ya juu ni ipi ya tumbo? Itakuwa maeneo haya hapa karibu na mbavu, unasikia maumivu yaliyokuwa makali, au maumivu yale yasiwepo hapo, au yakawa katikati mwa tumbo kwa juu hapa. Na kipindi ambacho unaweza ukasema kwamba sasa labda mimi naumwa vidonda tumbo, mbona sikia eneo hili hapa linauma sana, au na gesi, naona kama gesi, kumbe ni nyongo ndiyo inayokusumbua. Ama dalili ya pili ya mtu mwenye tatizo la nyongo tunasema alam yamtadde ila alkatafi alayman au aldhahr. Asema mtu huyu atakuwa na maumivu yatakayoambatana na mabega, yani usawa wa bega hadi bega, yani huku utakuwa unajisikia maumivu makali, nimechoka kweli, yani hiyo ni nyongo katika hali ya namna. Au maumivu ya mgongo, unasikia mgongo unaniuma sana, na pengine ukasema labda ni yale maradhi, unasema maradhi ariqi nasa ambayo inahusiana na mgongo, au maradhi al-ghadruf au maradhi daisik, lakini kumbe ikawa sio maradhi yote ambayo yanaambatana na mgongo, kumbe asili yake ni nyongo. Lakini dalili ya tatu ya mtu mwenye tatizo la nyongo tunasema alam inda lamsil batn, utakuwa unasikia maumivu makali wakati unapoligusagusa na kulitomasa lile tumbo lako, unasikia maumivu kwelikweli, tumbo linaniuma. Kumbe hiyo ni nyongo inayokusumbua. Kumbe hayo ni mawe katika nyongo yanayosumbua. Kumbe hiyo ni kuvimba kwa mrija wa nyongo unaokusumbua. Ama dalili ya nne ya mtu mwenye tatizo la nyongo tunasema alghathiani. Mtu huyu atakuwa na tatizo la kichefuchefu. Kichefuchefu kana kwamba kwa mwanamke unaweza kusema ni kama mjamzito, kwa mwanamume unaweza kusema labda kala kitu fulani, labda kimemchefua roho, lakini katika hali ya kawaida tunakuta unapatwa na kichefuchefu. Basi hiyo jua ni mawe ya nyongo yanayoleta shida. Lakini pia dalili ya tano tunasema alqai. Mtu mwenye tatizo la nyongo, ndugu zanguni, ana kawaida ya kuwa anatapika. Edha anaweza kawa anatapika katika hali ya kawaida bila kitendo chochote, au anaweza akawa anatapika hata wakati wa kula akajikuta tu anatapika. Lakini ukiona hali hiyo imeendelea, jua hiyo ni nyongo ndiyo inayokusumbua. Ama dalili ya sita tunasema humma au alqasharira. Mtu huyo atakuwa na homa. Mtu mwenye nyongo atakuwa na homa zisizomuisha. Mara kidogo tu najisikia vibaya, najisikia mbona uko hivyo, najisikia homa homa tu, kama jinsi unavyojua wagonjwa. Basi hiyo jua ni nyongo inayokusumbua. Ama dalili nyingine ya saba, dalili ya saba tunasema yarqani. Mtu huyu atakuwa na tatizo la yarqani. Yarqani ni nini? Yarqani ni ile hali ya kuwa na macho kama manjano manjano fulani hivi, hiyo itakuletea shida. Ama dalili nyingine ya nane tunasema taghayyur fil baul, haja yako ndogo pia itabadilika. Ile haja ndogo yako uliyoizoea itakuwa sivyo ndivyo. Lakini dalili ya tisa tunasema irtifaa darajat alharara, mtu huyu kiwango cha joto kitapanda juu kwa sababu ya nini? Ya nyongo. Ikhwani, nakufikishia haya kwa sababu yupo mtu ambaye anaugua tatizo lakini hajui wapi pa kwenda kupata suluhisho. Sasa tunaporekodi kama hivi, inaweza kumfikia huyo mtu na akaona afadhali nimepata suluhisho la tatizo langu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo nyongo na tiba yake tunayo, inaitwa marara. Kwa idhini yake tabaraka wa taala itaenda kukufanyia hali iliyokuwa nzuri. Lakini ikhwani, Zipo sababu nyingi sana za maumivu ya nyongo. Moja ya sababu tunasema alhusuwatu almarara, yani ni yale kupatikana kwa mawe ndani ya nyongo, ni moja ya sababu ya nyongo kuanzisha maumivu. Lakini pia sababu ya pili tunasema warmu, kuvimba kwa nyongo ni moja ya sababu mtu husika akaanza kupata maumivu makali, kumbe maumivu yale asili yake ni kwenye nyongo. Ama sababu ya tatu, insidadi qanawati almarara, ni kuziba kwa mirija ya nyongo, kuziba kwa mirija ya nyongo nayo pia itapelekea mtu huyu kupata maumivu makali katika afya yake. Kitendo hicho kumbe asili yake ni nyongo. Lakini sababu ya pili, ya nne ya mtu kuugua tatizo la nyongo tunasema al-adawi, panapotokelezea maambukizi katika afya yake yanaweza kapelekea mtu huyu kupatwa tatizo la maumivu ya nyongo. Lakini sababu ambayo labda ni ya tano, kama nitakuwa sijakosea, mardhun shadid, ni mtu kuugua maradhi mazito. Wale wenye kuugua maradhi mazito mara nyingi huwapelekea kupatwa na tatizo la nyongo. Yote kwa yote tunasema likulli dai dawa. Bwana Mtume katufundisha, anasema kila ugonjwa unayo dawa, fa idha usiba dau dawa baria biidhnillah. Ugonjwa unapopatiwa dawa yake, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Na mimi naamini kwa idhini yake la ilaha illa Allah, naamini dawa hii itaenda kukufaa. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa yule atakayejaliwa kuipata dawa hii ikamfae na ikamtibie, na Mwenyezi Mungu akamponye, kama jinsi tunavyosema minna dua wa min Allahi alijaba, kwamba sisi tunaomba dua, sisi tunatibia, lakini kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu ya ponyo kwa idhini yake Arrahman. Inshallah, mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa Dar es Salaam ni rahisi sana kuipata dawa yetu hii ya marara, na wale walioko mikoani waweze kuniambia wapi ulipo, nitakufikishia kwa idhini yake Arrahmani. Ama wale waliopo nchi za nje huko, basi ni wewe tu kunipa oda yako. Dawa hizi zipo na ni mujarabu sana kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Inshallah, mimi nikuambie, mimi Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunafanya tiba, lakini pia tunafanya dua. Ndio maana tunaitwa nyumba ya tiba na dua. Kwa wale wenye kuhitaji tiba, tiba ndo kama hizi na nyinginezo nyingi tu zinapatikana kwetu. Lakini pia kwa wale wanahitaji dua, basi karibu sana, tutakuinulia mikono kwa Allah na Mwenyezi Mungu atakuponya. Ni age kwa leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.